Wakati unakamata meditation, ndani ya kipindi kile cha meditation uombe sana, ambia Mungu, nimepanda hapa mlima, ninataka nikusikilize hata kupitia meditation. Nayo ni mojawapo ya kupanda mlima. Na alafu nasema mlima ni mahali palipoinuliwa, ni mahali ambapo mtu ameamua kuzungumza na Mungu, amechagua kuzungumza na Mungu ili akutanane na Mungu katika maisha yake kwa kumwonyesha jambo fulani. Nimesema mahali ni njia mbalimbali ambayo mtu mlima, pardon, ni mahali mbalimbali ambapo mtu amechagua ili uzungumze na Mungu. Haleluya. Unaweza takasa shambre yako kuwa mlima. Haleluya. Tuko tena pamoja. Shambre yako inaweza kuwa mlima, sababu Yesu alisema ukitaka omba ingia katika hata chumba chako cha ndani na umuite Baba kwa siri, anayebariki kwa siri atakubariki. Nilisema mara pengine ukiona shambre yako mnakuwa vurugu na watoto watakuambie, unaweza amua kupanda hata kwenda shambani. Shamba lako unaweza kuamua, unasema nini nenda kushamba, kumbe wewe unaenda kumaombi, kwenda fanya maombi mule ndani. Shamba yako unaweza kuifanya iwe mlima ya maombi, iwe nafasi ya kumwalika Mungu. Kitu ya tatu nilisema hata kanisani, mahali ambapo tunaabudia kama hapa kwa Kipe, ni nafasi ambapo tunaweza kuchagua iwe nafasi ya mlima ambayo Mungu ameamua ili atubariki. Haleluya. Na nafasi nyingine ambayo nilisema kwa jana ile, nikasema kama pori, msitu. Unaweza chagua nafasi kwa kwenda kwenye msitu mkubwa. Naona kameme mazingira iko mazuri, hakuna nafasi kwenye bakatabatene kuwa ama hakuna nyama zenye kuzuru, unaweza panda. Nakumbuka mwaka jana hii kuko watu wengine walienda Kampala kwenda kumaombi. Bo bashakatia mlima, bashakatakasa mlima yabo ya maombi, na pale hakukuwake nyama zingine za ngufu ngufu apare zimakima. Unaona watu wanachagua nafasi kwenye wanaenda kuombea. Alafu nimesema unaweza kupanda hata mlima sawa sawa na milima yenye tuko nayo. Nye mulisemaka kama mlima gani yenye mko nayo? Lwambiso kama lwa, nimesema bien? Lwambiso. Rwambiso. Miso. Très bien. Ile ni mlima unaweza chagua kupanda pale kusudi uzungumuze na Mungu, kusudi utafute uso wa Mungu. Nafasi nyingine nilisema ni pembeni ya maji. Na ikala karibu ya maji. Kuko watu wengine wanaenda ikala karibu ya maji ili kupunguza stress. Na si atulete hawete fika pale juu ya kupunguza stress, lakini ni kwenda kuzungumza na Mungu. Unasema leo ninaamua niende pembeni. Pengine hapa kwetu hatuna nafasi maplage zenye ziko za mzuri. Hapana kwenye kuko vigelegele vya mingi, sababu nafasi condition ya hizi nafasi ikuwe mazingira matulivu, iwe nafasi ambapo kumetulia, iwe nafasi ambapo hawatasemesha kitu kikutoshe ndani ya ile concentration. Alafu inaomba kama utapanda kile kiwango, na pale Mungu anajifunua kwa uwezo mwingine mkubwa sana. Haleluya. Sababu nilisema kama ukitaka kumwona Mungu kwa upekee, kwa uwezo mkubwa, kwa nguvu za ajabu, ilibidi ufanye hatua isiyokuwa ya kawaida ya watu wengine. Kutafuta Mungu akutembelee tofauti na kawaida, inaomba Mungu atembee na wewe, na wewe unaomba utembee naye tofauti na kawaida ya watu wengine. Sababu nguvu za Mungu zinazotenda kazi zinatenda kazi tofauti, na ilibidi na wewe utembee na Mungu tofauti, umuombe Mungu tofauti na watu wengine. Anza tafuta Mungu kwa hatua mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nilisema habari za Yesu mahali ambapo tulisoma, nilisema jana, Yesu wakati alikuwa iko natafuta muda ya kuzungumza na Mungu, alikuwa naenda fasi kwenye kunatulia. Alipanda kwenye mlima wa tunaita mlima wa mageuzi, akapanda pamoja na Petro, akapanda pamoja na Yakobo, akapanda pamoja na Yohana, wakaenda kwenye mlima. Neno la Mungu linasema Yesu akawaacha pembeni. Wakati ambapo Yesu alikuwa iko napiga magoti, kitu ya ajabu kilitokea. Haleluya.
Biblia inasema sura yake ilibadilika. Watu waliona sura yake, mavazi yake imebadilika. Tulisema nini jana? Tukasema kama maisha wakati mtu anaomba, utu wetu, wakati utukufu wa Mungu unafika, anazimisha utu wetu wa kibinadamu, zile tabia za dhambi ndani yetu, tunaishi na tabia nzuri. Haleluya. Wakati uwepo wa Mungu umetawala maisha ya mtu, sura ile ya kale inapita, maneno ile ya zamani, tabia ya kiburi inavunjika, tabia ya wizi inavunjika, tabia ya ulozi inavunjika, tabia ya kusengenya inavunjika, tabia ya uasherati inavunjika, tabia ya chuki kwa wengine inavunjika. Ile utu wa kale, ule utu wa kimtu, ile asili ya dhambi ndani yetu inabadilika. Batu balikujua huko mwizi, batu balikujua huko muongo, batu balikujua huko mlozi, batu balikujua huko mpiganaji, batu balikujua kama hauna upendo. Wakati unapoingia kwenye mlima wa Bwana na uwepo wa Bwana ukiweko pale, kitu kinabadilika, sura ya mtu inabadilikaka. Kila siku uko na marafiki, hauya habayaona mabadiliko kwa maisha yako tena. Kila siku unajitapa unaenda omba. Wapi maombi yenyewe kwanza wewe peke haikusaidie? Uko naomba lakini yale maombi haikusaidie kitu. Sasa unaombea nani? Nilisema usipate bahati mbaya mbele ya uso wa Bwana. Usikuwe sawa na kilalo kenye kinavukisha wengine lakini hacho hakifanye nini? Wewe unafungula wengine lakini wewe hauyafanya nini? Wewe unaponesha wengine lakini wewe hauyafanyaka nini? Kumbe taka uwepo wa Bwana kwanza iguse mavazi yako, sura yako iangalike, sura yako ingae mbele ya watu wote. Haleluya. Kuna vitu ndani yako ambavyo ninatamani maombi yangu katika asubuhi ya leo Mungu akuponye navyo, na watu waseme sura yake imebadilika. Sura ya umasikini inaweza kubadilika, sura ya magonjwa inaweza kubadilika, sura ya kutokutii wazazi inaweza kubadilika. Asante Yesu. Sura ya kugombana inaweza kubadilika, sura ya wivu ndani yako watu walioiona wakati unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana inaweza kubadilika. Haleluya. Kitu ya pili ambacho niliongea, nilisema Yesu wakati alipokuwa katika maombi, anadumu katika maombi, palitokea watu wawili, Musa na Elia. Nilikuambia hivi, wakati uko ndani ya uwepo wa Bwana, kama ukitulia tu katika uwepo wa Bwana, Mungu hatakosa kukusogeshea watu ambao watakuwa msaada kwako, watakusaidia kusudi upande kiroho, upande kibiashara, upande kielimu, na pia connaissance yako ipanuke. Haleluya. Na hiki kitu sharti ungelimwambia Mungu, na mimi Bwana nisaidie, ninapoishi hapa kwenye mlima wako, nisogeshe karibu ya watu ambao wataacha neema yangu ipande juu. Haleluya. Nisogeshe karibu ya mtu ambaye ataacha nijulikane, nisikike, nisogee mbele kibiashara, nisogee mbele kiuchumi, nisogee mbele kimawazo. So kuna mtu mwingine ukishinda naye akili yake na akili yako zote ni moja, mnashinda tu kuzungurukana hako. Lakini kuna mtu mwingine ukimfikia anakusogesha, anakuambia hapa njoo kwenye tupite, hapa njoo kwenye tupite, hapa njoo kwenye tupite, na unaona maisha yako nasogea. Haleluya. Nataka nikuombee Mungu akusaidie, akukutanishe na mtu, akukutanishe na mtu ambaye ataacha neema yako isimame. Haleluya. Unajua Esteri alikutanana na Asuero akaacha jamaa yake ipone. Nataka na mimi Mungu akukutanishe na mtu mwenye ataacha jamaa yako ipone, ataacha imani yako ipone, ataacha kazi yako ipone, ataacha mapambango yako ipone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dada, unaweza julikana, unaweza ishi mwa hii ekipe na huyu ajulikana. Jua huyu ajikutanisha na mtu. Siku tu utamkuta, kumbe na kwake kuko bakiana. Huyu dada njoo nani? Aseme tunaomba naye kule. Unajulikana. Si nikwambie siri. Acha niseme kitu ya tatu tusogee mbele. Kwenye ile verse ya 30 Yesu anasema nini? Wakati Yesu alikuwa iko katika maombi, Yesu iko katika maombi, kwa ile verse yake ya 30, turudishe pale macho usikie, uone yale yaliyofanyika. Verse yake ya 30 inasema hivi: ghafula wakaona watu wawili, ndio Musa na Eliya, wakazungumza naye. Walionekana katika utukufu wa Mungu, na Yesu hakuruhusu wakimwamiza Yesu kuhusu kifo chake ambacho kitamtokea huko Yerusalema. Petro na wenzake walikuwa wamelala usingizi mzito. Walipoamka wakaona utukufu wa Yesu na wale Musa na Eliya waliokuwa wanaondoka. Petro akawaambia Yesu, Bwana, ni vizuri hapa tunapokuwa tujenge vibanda vitatu, kingine cha Musa, kingine cha Eliya. Lakini Petro hakuwa hajui anachosema. Alipokuwa bado akizungumza, pakatokea na wingu likamfunika, na wao wakaogopa walipoingia mle kwenye wingu. Amina. Kitu ya tatu, Mungu analeta ufunuo mbalimbali wakati unapokuwa kwenye uwepo wake. Haleluya. Haleluya. Wakati tunapokuwa katika uwepo wa Bwana, pana uwezo wa kupata mafunuo mbalimbali na utukufu wa Mungu unajishughulisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Petro wakati walikuwa wako pale, waliona Eliya, waliona Musa. Neno la Mungu linasema utukufu wa Mungu uliwazunguka na wakaona kitu kia ajabu, wingu ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Musa alijitokeza ili kuwaambia habari. Unajua wapendwa katika Bwana, wakati tunazama kwenye mlima wa Bwana, kuna kitu ambacho Mungu anajifunua kwetu. Mungu anajifunua kwetu ili kutupa maelekezo ya kazi yake. Haleluya. Anatupa maelekezo nini itatokea mbele yetu. Sababu hawa watu walijitokeza mbele ya Yesu wakimwambia habari ya kifo chake kitakachotokea Yerusalema. Na ndiyo maana wakati tunazama kwenye uwepo wa Bwana, Mungu anatufunulia mambo makubwa makubwa yaliyopita, yaliyo sasa na yatakayokuja. Ndiyo maana kila mtu ana njia yake ya kupata ufunuo. Haleluya. Mwingine anaweza kupata ufunuo kupitia ndoto. Ndio maana ninasemaka mara nyingi mazungumzo ya Mungu ya haraka ni ndoto. Anakutangaziaka kushindwa kwako, anakutangaziaka kuweza yako, na anakutangazia kutaka shindwa. Asikia mnaelewa vile vitu vitatu. Anakutangazia kushindwa, anakutangazia kuweza, na anakutangazia kutaka shindwa. Kutaka kushindwa. Iko, ngoja nikueleweshe. Iko sagisi unaweza lota uko nakimbia lakini hauweze kukimbia. We uko nakimbia, wengine wanakimbia zaidi yako, lakini we uko nataka kimbia, wenjo wanataka nasa. Ile ni dalili ya kukuonyesha kama nguvu zenye uko nazo hazitakuwa na impact ya sana wakati jaribu yenye iko mbele yako. Ama wenjo uko na bakia wanakunasa, ina maana hauna nguvu tena, hauna nguvu tena kukipindi kenye kiko nakuya mbele. Ile ni mazungumzo ya haraka. Ndio maana nakwambia ukikosa neema ya kulota, omba Mungu. Tena ukilota unasahau, omba Mungu. Sababu shetani anakuficha mazungumzo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ndoto inaendaka iko na tafsiri kila maisha yetu na temperatire yetu ya maisha kwa kila dakika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu ana njia mbalimbali za kuzungumza. Anaweza kukufunulia hata kupitia kusoma neno. Wakati unaingia ndani ya mameditation kwa ajili ya kusoma neno, elewa umepanda kwenye mlima, Mungu anaweza kukufunulia. Lakini leo shetani ameingiza maseri ndani ya manyumba zenye zimesababisha kipindi ya meditation.
Unakuta baba na mama wote watoto, huyu akamubeba manzi, huyu akamubeba manzi, huyu akamubeba manzi. Saa ya meditation na watoto haiko. Mulima ile shetani ameivunja. Shetani amevunja mlima ya meditation. Amevunja mlima ya nyimbo za injili ndani ya nyumba. Amevunja mlima ya mahubiri ndani kwenye television, lakini inabakilia match ya Barca, match ya Man City, match ya Real. Pale watu wanayala wengi. Seri kuanzia M mpaka 1000 francs batabakia. Mlima ile shetani ameivunja. Meditation na nyimbo za maabudu za injili watoto hawazihangaikie tena. Unasikia zitosheho mama, zitosheho, enda tushafika kukombie ku 500, enda tia 700. Watoto watenda lala 3 heures, wengine wanaenda lala 21h, 22h, 23h juu ya kufata siri. Chenye shetani anawinda ndani ya nyumba zetu kutuma seri ni kuwinda meditation na roho ya kufurahia nyimbo za injili. Ile madhabahu shetani ameinyamazisha kwa wengi. Na baba ukiona anasema munabure mache aro mulekeri tasabyanga Mungu mulekeri muke luba luba munabure ngindile bya mache munabure ya mache muhuke luba luba. Na kweli mama anakuwa haraka, papake watoto leo atashinda kumachi, ataona machi, mupige mbio mbio. Na watu wanapiga mbio mbio. Lakini hezi kaza watoto, leo ni siku ya meditation. Watoto mpige mbio mbio. Mama kule kumafiga, piga mbio mbio, leo tuko na meditation. Kila mtu tumuulize alisikia nini. Na njo maana maadili iko naenda iko na shuka. Akili ya mapenzi inapanda, lakini akili ya kuishi kikazi, kimaisha inashuka. Na kama basi atakutoroka, mazungumzo iko huko. Anashindia TikTok. Anaweza lala 3 heures, iko ku TikTok. 3 heures pa. Ile mlima shetani ameinyamazisha. Sababu anajua kama kupitia meditation muna ufunuo pia. Kupitia maombi ya jamaa mnakushauriana, mnakuombeana. Lakini ilibidi asukume seri mule, asukume kipindi ya mache mule. Baba anaweza shindwa kutoa 90,000 francs kumwezi, lakini ku Canal Plus anaitia musa problem. Juu kupata habari za taifa. Haiko mubaya kupata habari za taifa. Lakini kenye kinamubeba sana unenda ona ni mache. Sikataze mache. Na wewe sikukataza hiyo akose. Lakini ile mlima ya maombi yenye shetani amenyamazisha ndani yako. Ndio wakati tunapopanda kwenye mlima wa Bwana, na ndipo pale tunajua kupata ufunuo juu ya sisi, sababu shetani ni mwenye hila. Biblia inasema shetani ni mwenye hila. Nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zingine zote. Shetani anaweza sukuma kitu mnyumba yako, we unakiona kama ni sawa, lakini kumbe anajua anabeba nini ndani ya ndoa yako, anabeba nini ndani ya nyumba yako, anabeba nini muimani yako, anabeba nini mumaombi. Utatoka pale kuekra ushachoka, hauna wakati ya kuomba. Ule mlima shetani ameunyamazisha. Alafu Yesu wakati alipanda kwenye mlima palitokea watu wawili. Nina maana kama wakati tunaishi katika maisha ya maombi, maisha ya kudumu katika maombi ya nguvu, Mungu anajifunuaka. Haleluya. Wewe ataweza kujifunua kwako kimaono, anaweza jifunua kwa mwingine anamletea karama ya unabii, anaweza jifunua kwa mwingine anamletea karama ya kusema neno ya kweli na watu wanaisikia, hata tetemeka, lakini neno analolisema linazaa matunda. Neno la akili, neno la hekima, kila mtu ana njia yake ambayo Mungu anajifunua kwake. Haleluya. Anaweza jifunua kwa mwingine kumponya, anaweza jifunua kwa mwingine kumtendea muujiza, anaweza jifunua kwa mwingine ili kumtendea kitu kia ajabu.
Mnashangala banduku, mie mu maombi sasa tulikuwa mwa ile maombi ya ini semaine. Banduku, nilikuwa na magonjwa fulani, Mungu aliniponesha. Nakumbuka siku moja nilikuwa niko naomba na watu. Banduku, Mungu anafanyaka kuko wakati Mungu anaweza tumia mtu kimaajabu. Mama moya alichekeleaka watu kumule biko na saga. Lakini kumbe mate ya kila mtu haiko sawa. Akasema, dada wewe gisu unanicheka hivi, utaonaka tu. Mama kajiendea kahama taki ya vinyonga kaenda. Lakini après 3 mois ule musika alikuwa na vuya damu mpaka mpaka. Alikuwa amemaliza deza. Nilikuwa niko nafundisha mkutano sawa sawa na hii. Alafu tukaingia mkipindi cha maombi cha usiku. Kumbe Mungu akaamua kumponya. Haleluya. Mungu akaamua kumponya. Mungu anajifunua namna nyingine. Unaweza kuwa pale uko mgonjwa, uko na shida, lakini kupitia hii maombi, kupitia kusikia neno, hili neno linakufungua na linakuponya. Neno linakuponya. Hapana mtu kukuponya, mie sitakuponya, neno linakuponya. Haleluya. Huyu dada wakati tulikuwa tuko ndani ya maombi, iko naambia Mungu, sababu tulikuwa tumefika mkipindi ya kusema kila mtu alete shida yenye yeye anajua ni mlima kwake. Banduku, hii system ya kusema kila mtu aende aombe kwenye anajiombea. Unajua mara nyingi kuna vitu vingine sasa tuko pamoja, unagonjwa magonjwa sawa na ile, kisha pale uideklare mbele ya mwingine. Baba, niko hapa ninatoka damu. Utenesemea vile ana nguvu? Hapana. Lakini wakati tulisema kila mtu aende kwenye yeye anajisikia kuombea. Huyu dada aliomba, aliomba, yeye ndio vile alikuwa anatemwanye. Alijisikia kuna kitu kinapita baridi mumwili, na wakati ile baridi ya mwili ilipita, na kumbe Mungu iko nafanya operation spirituelle, na ile kitu kikabomoka, na tangia ile siku vitu vikaisha. Dada hakuamini, aliwaza kama tu ni baridi ya usiku. Lakini sasa aliona kesho hakuna kitu. Kesho hakuna kitu. Kesho yake hakuna kitu. Kesho hakuna kitu. Kesho hakuna kitu. Normal. 3 jours yake nene. Akasema banduku, yenye Mungu amenitendea. Mungu amejifunua kwenye mlima wake. Haleluya. Na mimi ninajua kama magonjwa yenye uko nayo kwenye mlima wa Bwana, ukidumu katika uwepo huku wa Bwana, Mungu atajifunua kwako. Haleluya. Hata iwe umaskini, hata iwe shida, we tulia kwenye mlima wa Bwana, uone ishara zenye Mungu atajitokeza. Itatokea Musa na Elia, itatokea baraka, itatokea neema, itatokea furaha, itatokea kupumzika. Haleluya. Mungu anatupa maelekezo. Niseme hivi, Mungu anatupa habari mbalimbali. Kwa ile mstari wa 30, 34, 35, ulisikia gisi Biblia inasema wakati Musa alikuwa iko na bakia pale, ye Elia, nani Petro, pardon, wakati Petro alikuwa iko na simama pale, akasema nini? Akasema Baba, ikiwezekana umata tubakie hapa. Haleluya. Bandugu, wakati uwepo wa Mungu inadumu ndani ya watu, mtu haitikaki atoke kwenye mlima. Ambia mwenzako usitoke, ona uzuri wa Yesu. Haleluya. Mwambie usitoke, uone tu uzuri wa Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, ninajua gisi unasema chenyewe haujue. Haleluya. Kumbe muwepo wa Mungu mtu anaweza pitiwa na maneno. Muwepo wa Bwana mtu anaweza pitiwa na maneno. Haleluya. Sasa sikiliza kitu ambacho nataka kusema. Mungu alitokeza vitu visivyokuwa vya kawaida. Pale nataka nisikilizishe pale mzuri. Wakati tunakuwa ndani ya uwepo wa Mungu, kuna vitu visivyokuwa vya kawaida vinajitokeza. Haleluya. Usitamani kuomba saki uliomba jana. Mungu hakuwake na style. Mungu yeye hakuwake na liturgie. Akiamua kutokea kugosha anatokea. Akiamua kutokea kudrote anatokea. Akiamua, sababu usibakiliemu sawa sawa, unawaza siku yenyewe na siku yenyewe ulishuka, utawaza kama Mungu atatokea pale pale. Mungu yeye anajitokeza gisi anataka na gisi kadiri mtu alijitia kwake. Haleluya.
Mungu anatokeza vitu ambavyo visivyokuwa vya kawaida. Wakati Musa na Petro na Yakobo na Yesu biko pale, biko nasema, Biblia inasema palitokea na wingu. Haleluya. Lile wingu likawafunika. Kukatokea kitu, wingu ikatokea. Nataka nikuambie, mu maombi yako huko naomba, lakini vitu vitajitokeza kwako. Hata ukatale kuamini, mie ninakijua. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maombi yangu ninaamini kama vitu vitajitokeza. Kadiri jinsi niko naenda na Bwana na vitu viko najitokeza. Haleluya. Ndio maana hata Yesu alikutana na wakoma 10. Haleluya. Sikiliza hizi habari ndani ya kitabu ya Luka 17 na mstari wake wa 14. Luka 17 na mstari wake wa 14. Yesu anakutana na wakoma. Aba wakoma walikuta wanasema injo occasion. Hapa tumefika kumulima, haiombe tutoke hapa na hiyo occasion tuirate. Banaanza ita Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Mbele Mungu ajitokeze kwako, kitu ya kwanza omba kwanza msamaha. Omba kwanza msamaha. Ishi kujua kutubu zambi. Usiombe bila zambi. Usiombe na zambi ndani yako. Jua kuachilia makosa umefanya. Ambia wakuombee msamaha. Kuko watu benyabo hata afanye zambi, yeye anakuwa anafikiria tu kuomba ni kuomba. Uko naomba lakini kitu kiko narudia kuroho. Kiko narudia kuroho. Si pale mko vurugu ndani yako, madhabahu yako haiko kalme. Haleluya. Madhabahu yako haiko kimya. Inaomba tena Mungu akusaidie ile kimya kwanza uombee kusudi ile kimya itulie mule ndani. Haleluya. Sababu Mungu ni wa ukimya. Na Biblia inasema na wakati Mungu alipoumba mbingu na dunia, Roho wa Mungu alitulia kwenye vilindi vya uso wa maji. Make kama Mungu haone ndani yako muna roho ya utulivu, ndani yako hamuna hila, hamuna chuki, hamuna wivu, ile utulivu anakuta tere iko bien. Na ndio maana hawa watu walianza lalamika, Yesu mwana wa Daudi utusaidie, utuonee huruma. Hawa watu wakaenda, Biblia inasema Yesu akawaambia, mwende mshionyeshe kwa makuhani. Walipona hawakupona? Pale hamunisikii. Hawakupona. Lakini kutii neno walipoenda. Sababu Yesu hakuwaambia muponeshe, lakini kenye aliwaambia enda mujionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Biblia inasema walipokuwa njiani, banaenda banavuka aveni ya kwanza, banavuka aveni ya pili, banavuka aveni ya tatu, migulu ingali na katika katika, wengine hii migulu ingali hitundulu, mikono ingali inajikunja. Kumbe ila mkuenda yake na njoo mwingine anastuka, mikono imetokea wa? Migulu imetokea bwana. Mdomo yenyewe ilibaki mkopo imetokea bwana. Haleluya. Nataka nikuambie katika uwepo wa Bwana kuna vitu vitajitokeza kwako. Wewe usiangalie kama umeomba labda kitu hakiyafanyika, lakini endelea katika ule uwepo. Kuna vitu vingine Mungu atavifanya kwa njia ya imani yako katika mwendo ya bidii yako. Haleluya. Aba watu waliendelea, wanaendelea, wanaendelea, wanastuka. Lakini acha nikuambie, ambia mwenzako, saa utabarikiwa, saa utaponywa, saa utafunguliwa, usiendelee mara moja, urudie kuleta shukrani. Muguse mwenzako, usiende na we kama wale wakoma kenda. Usiende, mwambie bien, juu ninajua chenye Mungu atafanya naye. Haleluya. Mwambie usiende kama wale wakoma kenda, urudie hapa kuleta shukrani. Haleluya. Mmoja wao wakati aliposikia anaona habari jinsi mambo yametendeka, akasema havitawezekana niende. Havitawezekana. Kubyenye papa amenifanyia, yale amenitendea mimi, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Amenilinda na magonjwa na viwa, niseme nini? Ninarudia, alipomuona Yesu alikuya tu majibu, Ilikuwa tu ni magoti. Haleluya. Oh, mamangu, kuwa na esprit ya kujishusha hata umebarikiwa, hata umefunguliwa. Kuwa na esprit ya kupiga magoti. Kuwa na esprit ya kujishusha kitabia, jishushe kielimu. Hata unasoma degree, hata unasoma kitu fulani, jishushe. Mkoma huyu alipata uponyaji, lakini kitu ya kwanza alikuja mbele ya Yesu akaanguka kifudifudi, akasema Baba merci. Lakini kuna watu wengine kipata tatu diploma shida, akizala shida. Haleluya. Lakini rudia kusema Mungu asante. Rudia mbele ya Mungu, jishushe. Hata Mungu amekubariki, hata Mungu amekuinua, usipotelee kule. Mtu wa pili, ona ni Abrahamu. Haleluya. Ninasema tukiwa katika uwepo wa Bwana, Mungu anatokeza mambo makubwa makubwa. Haleluya. Kitu ya kwanza nilisema Mungu analeta ufunuo. Ya pili nimesema Mungu anajitokeza kwetu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Alijitokeza kwa Yesu kwa jambo kwa Petro wakati alileta wingu. Na wakati hawa wakoma alipo imani yao ya kuenda iliwasaidia wapate uponyaji. Ona na Abrahamu naye. Tufungie kwa Abrahamu. Abrahamu naye anapanda na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuita Abrahamu, kia tuende na wewe hapa. Niletee mtoto wako ye Isaka. Niletee mtoto wako Isaka. Neno la Mungu linasema wakati Abrahamu alisikia hii mwito, akatandika punda, akapanda. Alipopanda kwenda kwenye mlima, neno la Mungu linasema mtoto wake karibu wanafika karibu ya mlima, akamuuliza, baba yangu, tuko na moto, tuko na kuni, tuko na moto, tuko na kisu, tuko na kuni, lakini wapi kondoo ya sadaka kwenye iko? Sikiliza neno la imani. Abrahamu hayaona kitu, lakini imani yake ilikuwa anajua kama Bwana atafanya nini? Atajipatia. Iye wene yake yeha. Ye peke ndio atajipatia. Haleluya. Abrahamu sana sogea mbele. Anaanza tandika madhabahu, mtoto hayaona. Hayaona kitu kenye kitafanyiwa, kitu chenye Bwana atajipatia. Na iko pale ana observe babake. Neno la Mungu linasema nini? Abrahamu wakati ilifika nafasi fulani akakamata mtoto wake Isaka, anamfunga, anamutia kumadhabahu. Ule mtoto angelitoka pale, tuseme kweli. Acha niende hivi. Bado hayatoka. Neno la Mungu linasema wakati alimtia pale, Mungu akamuita Abrahamu. Akishamuita Abrahamu akasema, Abrahamu, Abrahamu, nimejua kama unanipenda. Haleluya. Hiki kenye wewe unafanya inaonyesha kama unanipenda. Kuna vitu vingine vyenye Mungu anaweza kutuita tufanye mkazi yake. Yeye kumbe anataka aone kiwango cha upendo wake kwetu. Hatumupende juu alitupa. Sana kuima maneno inakuwa Mungu uko hapa, mimi nishaka ikala hapa, umebariki hapo fulani, ulishaka bariki fulani. Mungu haiko wa kongirase. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanaomba maombi, Biblia inasema munaomba hata hamupate sababu munaomba vibaya. Kumbe kwenye mlima wa Bwana kuna watu wanaweza kuomba vibaya. Mungu, ona umebariki wengine na mie nibariki. Basi alikwambia mwisho alibariki wengine njoo atakubariki. Ile ni maombi ya kongirasi. Baba, umepatia wengine gari na mie baba nipe, na mie baba sikufanyaka kitu. Mungu anakuona kama unafanya gymnastic. Ile kwa maombi ya kongirasi. Kusudi watu walione sarau waone jinsi uko Mungu wako. Basi anakuambia haiko Mungu wako. Ni Mungu wako. Hata hayakupa ni Mungu wako. Bo ni Mungu wa nani sio hayakubariki?
Uliza ni Mungu wa nani? Haleluya. Na watu wengi leo sababu ya maombi ya concurrence wamedumu kwenye mlima wa Bwana, alafu wanageuzia matusi watumishi. Oh, mwile kanisa hamkuwe upako. Hamkuwe upako wapi? Wewe uko na maneno mabaya mbele ya mlima wa Bwana. Omba Baba, mapenzi yako ifanyike. Nibariki na mie niko hapa. Ndio maana kitabu ya Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali na kushukuru, na kuomba pamoja na kushukuru. Haja yako ijulikane na Mungu. Abrahamu akakamata mtoto akasema, maraba cette fois-ci. Kuna vitu vingine banduku, hata magonjwa iko na kutesa, majaribu iko na kutesa, lakini unasema hii pamoja na hii majaribu haitanizuia nisiende omba. Mungu sana unapanda na ile roho. Tena mbele yake hautasema maneno. Mungu, unaona katika kuchoka. Unaambia Baba tu, wewe njoo unajua. Machozi yangu iangalie na kuabudu. Unaanza tukuza. Unaanza tukuza Mungu. Unaanza msifu. Hata katika udhaifu wetu tunamsifu Mungu. Haleluya. Ulisikia mu maombi ya Ayubu siku moja iko nalia. Iko nalia, anaambia Baba, hii mwili yenyewe ulinipa ni wewe ndio uliumba. Ona sasa watu wenyewe walikia omboleza karibu yake. Wakasema, Ayubu, mateso ya sawa hii mtu hawezi ipata bure kama hakukosea Mungu. Tubu Ayubu, mtu hakuwa na roho ngufu. Unajua kuko wakati ingine Mungu anaweza ruhusu vipindi vigumu vigumu, wanasema mbo, ile njoo dawa yenyewe alikuwa kanaenda kamata imemgeukia. So ile unaona watu wengine wanatunga nyimbo. Anasema echono wairondera chechi kendi shakulia. Zile nyimbo zote zinatafuta kukutesa. Elifas nabo walisema maneno mabaya mbele ya Ayubu. Neno la Mungu linasema nini? Mungu akaambia Ayubu ati wale watu waende wakamatiwe, sino nana na wapige. Ruhusu hata watu wakikusema katika magumu yako, Mungu anajua jinsi atawanyamazisha. Mungu anajua jinsi atawapiga. Lakini kitu kimoya, haja yako isikose kwenye mlima wa Bwana. Unasema Baba, tani nalia sai, ninajua kesho utanipanguza machozi. Kesho utanisaidia. Usifike mbele ya Mungu na maneno mabaya mabaya, utatoka bure. Unafanya greve ya tumbu. Uko unafunga, Mungu anaona kama unafanya greve. Uko na marche colère ya tumbu. Haione mo maombi. Haone mo maombi ya mafungo. Anaona tu iko na greve kutumbu wake. Anapunguza lakini kugrese ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa, wakati Mungu alimuita Abrahamu, akamwambia Abrahamu, Abrahamu, ninajua kama wewe unanipenda kulingana upendo ya Mungu kwa upendo yetu kwa Mungu kupitia kujitoa kwake inaweza leta kumbe hata majibu. O Mungu ni alangirango ko umwanzire. Nernia watu mundu oyo. Nimejua kama unanipenda. Kuchenye uko nafanya. Hata katika magumu unaonyesha ushujaa ya kumpenda Mungu. Hata katika shida unayoipitia haitakuzuia kuomba, haitakuzuia kusoma neno. Kama uko mwimbaji unaimba pamoja na ile magumu. Angalia mtu mmoja jina yake ya nani ye Paulo, pardon. Mungu ananikopesha kaka kaneno. Paulo Mungu anampiga kofi. Sana mpiga kofi, anakuwa anaponesha wengine na ye lakini iko na magonjwa ya kulia ya macho. Haleluya. Sasa Mungu anamwambia, siku moja watu wanakuwa wanamchekelea. Sasa wewe utakuwa unaponesha wengine. Lakini sasa na wewe kuna vitu vingine Mungu anaweza ruhusu kipindi kile kifike kwako. Unaombea wengine wanabarikiwa, lakini na wewe franga kuzipata mikono yako. Unaombea, unashauria ndoa za wengine zikuwe salama, lakini na wewe ndoa yako unakuta zinaenda hivi sana. Unikalia pa matiere ya kuonya ndoa za wengine, wanasema ule mama iko na mashauri, lakini bwanako anakuona gisi ye nere muno no mulima chetwa. Ukishauria watoto wa watu kukanisa, watoto wanasema akosi bwa watoto wake.
Fika kwako sasa inakuwa hadisi njoo kule kuwaka. Ni machozi. Uko naomba, unaombea wengine wanapona. Sasa na wewe sikiliza, Paulo akaingia mu maombi. Biblia inasema akazimia mpaka kapanda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya tatu. Anakutanana na mkulukulu, anamwambia baba, mie hitaji yangu niko naombea watu wanapona, lakini mie macho iko nalia na mie biko nanichekelea, baba niponeshe. Ulisikia jibu yenyewe Mungu alimupa? Atirudia ile magonjwa haitatokaka, neema yangu inakutosha, urudi. Akatoka mu maombi. Lakini pamoja na ile haikusema Paulo aliacha kuhubiri. Aliendelea kutangaza, aliendelea kusafiri. Lakini unajua ndani ya maisha hata tunaendelea, kuna kitu kenye kitakuwa na kulumiza, kitakuwa na kuonyesha gisi uko mtu. Usipande sana, usikuwe na kiburi. Kwa wengine wenye Mungu anaruhusu vikushinde kusudi uone gisi wa huko expert mu maombi. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Akose nataka endelea sana. Sasa tusikilize Abrahamu. Abrahamu wakati ametia pale mtoto wake Isaka, neno la Mungu linasema Mungu akamwita, akasema usitende neno kwa kijana. Angalia nyuma yako, kuna kitu kimejitokeza. Haleluya. Na mimi nakuombea katika mchana wa leo na juma hii, kuwe kitu ambacho kitakachojitokeza kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ni afya ijitokeze kwa jina la Yesu. Kama ni kupata ijitokeze kwa jina la Yesu. Kama ni kazi ijitokeze kwa jina la Yesu. Kama ni uponyaji ijitokeze kwa jina la Yesu. Haleluya. Woo! Katika uwepo wa Bwana kuna vitu vinajitokeza, na hatukukazana na hatukufanya fujo mingi, lakini uwepo wa Bwana ukiwepo kuna kitu kitajitokeza. Hakukukua ngoma pale, hakukukua kitu, lakini Mungu alisema angalia nyuma yako, kuna kitu na kenye kitakusaidia, haukikazanie sana. Bwana mwenye atakuoaka haushikazake sana kushipakalia yako manjonjo za mingi, haujibembelezake kumupigia ibikwara. Tu yeye anajiletaka tu, nimekupenda, nimekupenda, full stop. Na hata watu wakuambie ona iko na mitambi, oh iko na nini, ule ndio mwenye niliona. Kwa mtu mwenye alikuwa anasema garso hivi aliowaka mgroup yetu, kumbe bibi yake niko na bia. Sasa na sisi tukakamata vile bia amo arme ya kukuwa na mchekelee. Tutibwa na we master na wewe uliona tu ule tu abe ulipenda Fred. Vile bia sitakuwa na shida ya kukuwa na shipalula mumgongo. Anatushinda. Unajua kama mtu akikupenda anakupendaka tena udhaifu yako anaifunika. Haleluya. Uko unajua kama mtu akikuona na kutukana, jua upendo inashuka kwake. Haleluya. Kama mama unashindwa kupigia bwanako karibu, ina maana upendo inashuka. Sababu fiancé yako sasa mlikuwa mfiancé, sasa ulikuwa unamwona unamwambia karibu karibu, na meno iko nje karibu lakini leo ni karibu. Wamabikaho. Upendo inashuka. Na kuko wengine wenye ushafika humu. Mwingine anakuja karibu kama watoto hawako. Hodi anaitikia kama ni mafika. Karibu. Sana fika mlango. Niwekwe. Niona kama nitalinga ni mueni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akieleza udhaifu wako, jua kama upendo wako umekoma kwake. Kama ni Bwana umeoana naye, lakini iko na tayari kwenda kukusengenyea kwao, kukusengenya kwa demai, jua upendo imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika asubuhi ya leo, sikiliza Abrahamu anasema tazama nyuma yako. Sikiliza Abrahamu sasa akasema, aseme hapa nitapaita Jehova Jire, kwa maana Mungu katika mlima wa Bwana mambo yatapatikana. Haleluya. Nataka na sisi leo Mungu atuimbishe wimbo ya kusema Jehova Jire, kwenye mlima wake mambo yapatikane pale, vitu vitokee pale, ndani ya moyo wako itokee maarifa, Itokee hekima, itokee nguvu, itokee karama, itokee upako ndani ya mlima wa moyo wako, isalishe mambo makubwa kwa jamaa. Ndani ya mlima ya nyumba yako vitu vitokee mule. Haleluya! Asubuhi ya leo nataka Mungu akutendee kitu. Haleluya! Nguvu ya uwezo ya maombi juu ya mlima. Kitu ya kwanza nilisema sura ya mtu inabadilika. Kitu ya pili nilisema Mungu anakusogeshea watu karibu yako. Kitu ya tatu, Mungu anakupa maelekezo, anajifunua kwako. Haleluya. Kitu ya nne nimesema Mungu anafunua vitu visivyokuwa vya kawaida, anatokeza mambo yasiyokuwa ya kawaida. Hata katika maombi yako utakuta vitu vinajitokeza. Na neno la mwisho ambalo nilikuwa nimeacha ni Mungu anatutia nguvu sasa. Mungu anatutia nguvu hata tukiwa katika maombi ile ya nguvu. Mungu anatutia nguvu, anatujaza uwezo kwenye tulikuwa tumeshuka, anatupandisha kiroho. Mahali ambapo tulikuwa tumesambalikana, anatukusanya tena. Nguvu za Mungu zinatukusanya, nguvu za Mungu zinatujaza, ili mahali ambapo tulikuwa tumekuwa na udhaifu fulani, tena Mungu anajaza neema yake. Mungu atubariki. Amina.